Let me tell you a story ya mwezi Disemba, especially tunapoanza kupindukia kuanzia tarehe 12.
Yeah.
Tarehe 12 ni siku ambayo alifariki babu yangu mzaa mama.
Ah. Mm.
Tarehe 17 mwezi wa 12 ambao ndo leo sasa ndo siku aliofariki mamangu.
Mm. Mm.
Alafu tarehe 19 amezaliwa mtu ninayempenda, yaani katika wanaume ambao nawapenda nahisi huyo ndo wa kwanza kuliko wote, kakaangu.
Mm. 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 Mm.
Alafu tunafuata kwa Yesu hapo, Yesu anazaliwa, tunamaliza kwa Yesu, tunapokea mwaka, afu mimi nazaliwa.
Mm.
Sio, unanielewa?
Wow.
Yaani ni kwanzia ikiingia mwezi wa 12 ni mwezi fulani ambao na enjoy sana, lakini ni mwezi ambao unani remind na kunikumbusha kwenye baadhi ya vitu vya msingi sana, especially kwa watu hao watatu niliwataja ambao nawapenda, ambao wawili hawapo, mmoja bado yupo. You understand? Kwa siku kama ya leo, I'm calm, I'm having fun, I'm happy, but my heart is like, okay, kwenye maisha yangu ni relate na ya Maza, niangalie wapi natakuwa niendelee kujifunza zaidi ili niwe mtu bora kama ambavyo yeye alikuwa. So for me today it's like a happy day, but I use this time pia kufundisha watu wengine vitu vya msingi. Wewe nini wewe?
Disemba.
Mimi sijalia. Wewe unalia machozi ya nini?
Mimi Disemba yangu ya miaka kama 2 nilikuta mwenye nyakati ngumu sana.
Kama
Yani nilikuwa mwenye hali ngumu sana.
ya kimaisha, kifamilia,
Kila kitu. Uchumi, 4,
Pole.
maisha 4, vitu zilikuwa zinapotea 4.
Oh, pole.
Demu nilikuwa naye alikimbia.
Oh. Si ajabu ndio maana unasubiria mpaka ndoa. Imagine ungekuwa umeshachukuliana hatua. Ungekuwa na maumivu makali.
Angekuwa fikiri angekuwa tayari ameshaniharibia uvulana yangu.
Ungekuwa na maumivu makali sana. Ungekuwa na maumivu makali sana.
Ningekuwa mwenye hali gani?
Ehe.
Kwa mpaka namaliza na ile madisemba naanza mwaka. Ilikuwa mbaya sana.
Nilikuwa tough.
Unajua Disemba ni watu ambao watu ni mwezi ambayo tunasema mwezi za mavuno.
Yeah.
Kwa sababu ni mwezi ambayo matukio zote za moment wa furaha na kusherekea, ila kwangu ilikuwa matofauti. Ila God is good mpaka leo tarehe 17 niko bie sana.
God is good for sure. Yeah.
Kila kitu iko bie, account imependeza na waka.
Unawaka tu.
Ha?
Uko vizuri.
Shati yangu nimewahi vala mwenye kipindi.
Ushawahi kuvaa once nadhani, mara moja.
Nilivala siku ya uchaguzi.
Ila Petit kweli. Umekumbuka ni siku.
Nilivala siku ya uchaguzi wa serikali ya mtaa, ilikuwa tarehe 27, siku ambayo mitaa iliamua.
Mitaa iliamua na iliamua haswa.
Ndio nilivala hivi hivi kwa sababu mimi
Ile siku tulimpokea Malkia, naona umeamua kurudia kodi kwa sababu uliamua umependeza.
tangu mimi nikivalaga ko nikiona nimependeza narudiaga vile vile.
Sio kwamba unatakiwa ubadilishe ili.
Change, mara nyingi wanarudia vile vile. Ndio jinsi imekuwa hivi. Unaona.
Sasa mi mwenzako ukiniambia nimependeza kwa muonekano huo nilokuwa nao at that time, nikifika nikiwaza tena kurudia kodi ya almost the same ili nipendeze zaidi, huwaga nabadilisha baadhi ya vitu. Aidha nitabadilisha kiatu au nitabadilisha nguo ya juu, lakini ile ya katikati itakuwa ile ile, au nitaacha ile ya juu, ya chini nitaibadilisha na kitu kingine. Kwa sababu mimi sipendi kuonekana narudia sana nguo. Nazirudia obvious, lakini sipendi kuonekana nazirudia sana sana sana.
Wanamke ndo mko hivi.
Yeah.
Hakika unaona kama leo hivi. Mfano kama ikitokea sitarudi nyumbani, nikalala huko mwenye mihangaiko zangu, kesho narudi hivi hivi bien. Mtanitoa mwenye batu.
Umerudia nguo Petit.
The Bantu, the Bantu.